Basi mambo yatabadilika. Tunatarajia kuona mabadiliko ambayo wamekuwa wakitarajia kwa muda.
Ni mojawapo ya mbinu ambazo ni za kisasa. Sure way. You can call it the bullet, the magic bullet or the silver bullet, because for a very long time we have been using traditional method. Tunatumia njia za kale, njia ambazo muziki haukuwa unachukuliwa kama ni biashara ama hakimiliki haikuwa inachukuliwa kama ni mali kama ile ingine, kama shamba lako, duka lako, gari lako na kadhalika. Sasa tumeingia katika kuhamasisha umma kuelewa kwamba mtoto wako anaweza kuwa mwanamuziki na asikuwe na kazi nyingine yoyote, anufaike na hiyo muziki wake. Unaweza kuwa msanii na unufaike na usanii. Na njia ya kunufaisha wasanii sio kuwaacha wao wenyewe. Serikali iko na jukumu ya kuhakikisha kwamba sheria kama hii inawekwa na inatekelezwa. Hata polisi wanaingilia mahali kuna loophole yoyote, polisi na serikali iingilie. Na niseme nazi, hii ndio wakati wa kwanza, ndio mara ya kwanza serikali imechukua hatua ya kisheria.